Hii ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Tuko tunaangazia sakata Dar es Salaam Afrika dhidi ya mchezaji wao Faisal Salum, ambapo mengi yamezuka. Nafikiri kama umepita katika mitandao ya kijamii basi umejionea mambo kibao, mambo kadha wa kadha yamezuka. Ni moja kati ya mambo yamezuka ni mama yake kusema kwamba mchezaji huyo alikuwa anakula ugali na sukari. Sasa ukiachana na hilo ni amebuka mengine ni kwamba huyu ni mwanasheria nguli hapa nchini Tanzania akitokea pale visiwani Zanzibar, Fatma Karume akisema kwamba TFF, shirikisho la mpira nchini, hawakutakiwa kumlazimisha Faisal Salum kutumikia Yanga. Yule ni mwanadamu, walichopaswa kufanya kama waliona alivunja mkataba bila haki ni kumpiga faini kuendana na kanuni ya FIFA ya 17 moja, kanuni ya FIFA. Wakili Fatma Karume AK Shangazi, mwanasheria wa mchezaji Faisal Salum akizungumza hayo. Kwa hivyo yeye Fatma Karume anadai kwamba Faisali kama kavunja mkataba kwa maana kwamba analazimisha kuondoka na kuvunja mkataba, basi alitakiwa apigwe faini, alafu mwisho wa siku aendelee na maisha yake, kwa maana kwamba amelazimisha kuondoka, kwa hivyo apigwe faini na Yanga walazimike kumuuza Faisali. Kwa hivyo sio yeye kulazimishwa kubaki kwenye timu, hicho ndo kipengele chake. Lakini ukitaka kujua zaidi, nenda katika sheria za FIFA kifungu cha 17 moja uweze kuona kinasema nini kuhusiana na hilo swala la Faisal Salum. Kesi hii imekwisha, lakini bado inaendelea, kwani mpaka sasa Faisal Salum hajarejea kunako klabu ya Yanga. Lakini pia tujajua upande wa wanasheria wa Faisal Salum wamechukua hatua gani, kwani baada ya kamati za wachezaji kusema kwamba mchezaji huyo bado ni mali halali ya Dar es Salaam Afrika, lakini wanasheria wake wanadai kwamba hakujatendewa haki, kwani Faisal Salum anatakiwa apigwe faini na mwisho wa siku Yanga ilazimike kumuuza, kwani mchezaji hana furaha na hayuko tayari kuichezea Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo amevunja mkataba, apigwe faini, alafu mambo mengine yaendelee. Kwa sasa tuna cha ziada, usisahau kusubscribe. Hii ni Real Media. Bye.